Moja.
Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, nikiwa kama balozi wa Grant. Nimefarijika, nimefurahi mno, nimefurahi sana leo sikukuu ya Eid kwangu mimi ni sikukuu moja nzuri sana. Kwanza napongeza sana benchi langu la ufundi, napongeza sana wachezaji wangu, napongeza wapenzi na wanachama Simba Sports. Tumejitoa, tumekuja, tumemuomba Mungu wetu kwa kweli na neema imepatikana, kimvua kimekuja. Kwa mara ya kwanza tangu tumepata uhuru kwa dakika 90 tumemfunga bingwa wa Afrika. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana sana sana. Leo kama vile kwa kupitia jiji letu la Dar es Salaam ambalo linaongozwa na Musa Makala, anasema safisha pendezesha Dar es Salaam. Leo tumepiga pila sapeda, tumepiga pasi milioni 85, ball position milioni 1 kwa 10. Kwa hiyo nimefurahi, nimeenjoy kama unavyoniona kakaangu.
Lakini mashabiki wengi ni kama mmeridhika, lakini sio kwa kiwango kile, mlitamani kupata goli nyingi zaidi. Hii kwenu pengine haiwapi unyonge kuelekea huko ugenini mnapokwenda kurudia na Wydad?
Hapana, unaangalia umecheza na nani? Tumecheza na timu moja kubwa sana barani Afrika, ni kubwa mno, dunia nzima ilikuwa inaangalia game yetu ya leo. Kwa hiyo hichi kimoja tulichopata kakaangu aliyokula kala, tumelizika, tumelizika, tumefurahi mno. Wydad kumfunga sio masiala. Napongeza sana wachezaji wangu, wamejituma, wamepambana kwa hali na mali. Dakika 45 za kwanza tayari tushamaliza hapa Lupaso. Dakika 45 nyingine tunaenda kumalizia kwao. Kwa hiyo mashindano hayo target sio kwamba useme si magoli si na nini. Haya mashindano goma la vivo kucheza kwa vivo. Kwa hiyo tumecheza kwa staili, tumepata goli moja, alama tatu muhimu. Tunakwenda kwao na wao wenyewe wanajua sisi kule kwao tukienda twende kupaki lori wala container, tunakwenda kushambulia dakika zote 90. Wachezaji wa kushambulia tunao, benchi la ufundi la kutoa mbinu mbadala tunalo. Kwa hiyo na uhakika wana Simba wenzangu wote, dua na sala tukiweka mbele, tutaenda kuwapokea airport siku ambayo watakayerudi kwa kuwavua ubingwa. Wanafungika kweupe kabisa. Tumekosa tu bahati, tumekosa kama goli 7 au 8 nafikiri. Kipindi cha kwanza 3, cha pili goli 4 za wazi kabisa. Lakini ndio hivyo, Mungu alichotupa hichi kimoja tumelizika.
Nadhani kwa hichi ambacho mmepata mna kipi zaidi cha kuongeza kwenye wachezaji ili kule msiruhusu goli nyingi?
Hawa wenyewe tu wanaelewa, ukuta uko makini kama leo ulivyoona. Hawa Wydad sio timu ya kubeza, wachezaji wote leo walijituma jasho na damu. Ni basi tu tulikosa bahati hapo sana sana, wao wenyewe tu wachezaji wetu wakae waelewe, na benchi letu la ufundi watakao na wachezaji watajipanga. Nafikiri wiki mbili zijazo ndio tutakwenda kule katika kwenda kuwavua wao ubingwa. Piga huwa sisi hawa tukijipanga sasa tunaenda kuwavua ubingwa pale pale kwao. Na ndio maana tulipopata lile goli wakaona hawa Simba kweli, Simba sio kuku na Simba nyati, wakaanza kuacha ile mifatake kana kwamba tusione tu pale uwanjani, lakini sisi ndio Simba, timu moja kubwa sana barani Afrika. Leo ndio imedhihirisha kwamba sio Simba sio kwamba kwa Tanzania, Afrika kwa jumla. Tumeona wachezaji walivyojituma, benchi la ufundi lilivyokuwa linajua lipange mbinu za aina gani tupate matokeo. Kwa kweli tumefarijika mno, tumefarijika mno. Wydad kuwafunga si masiala, ukitaka kujua sio masiala.
Nafurahi kuandika historia, maana wanasema sio masiala.
Ndio maana yake nafikiri wewe tulionana mchana nikakwambia Bareke nilionana naye jana. Unakumbukumbu nafikiri nilikwambia Bareke nilionana naye jana, akaniambia pasi milione. Mimi leo Mungu kama akipenda jamaa ba Wydad batalokota benyewe kunyavu. Na kweli yale alioniambia jana namshukuru Mungu ameyatimiza. Bamelokota benyewe kunyavu. Tumefurahi wana Simba ndo kama hivi.
Bwana Kibu Dennis anazidi kunoga. Hii mechi ya tatu mfululizo kwake ana perform vizuri sana. Labda pengine unadhani kitu gani ambacho aweze kukifanya zaidi kuelekea katika mechi inayofuata ili aweze kufikia malengo na kuweza kutunza kiwango chake vizuri?
Aendelee tu kupambana, aendelee kujituma. Mwalimu wetu nafikiri unamuelewa, ni mwalimu ambaye anajua jinsi ya kutengeneza vipaji. Hata kule alikotoka Vae Pasi ndio yeye aliyomtengeneza Manzoki, akamtengeneza Bobosi, hapa kaja anazidi kutengeneza watu. Kibu Dennis ambaye mimi nilipaga jina la B2 bomba sila moja ya Kimarekani na kupiga iko design kama ule ndege popo. Nafikiri leo unamuona kadi siku zinavyokwenda Kibu Dennis ndio ule pale. Haya mashindano ni makubwa, ni mashindano ya Afrika namba 1. Yaani katika Afrika mashindano namba 1 ni haya hapa. Lakini umemwona Kibu Dennis jinsi alivyokuwa akicheza. Anajiamini, ana kila kitu, ana ball balance, ana ball control, ana ball technique, ana ball blend, ana kila kitu, ana ball food, yani amekamilika idara zote. Kwa hiyo yote kwa yote ni yeye mwenyewe tu aendelee tu kupambana ile kisawa sawa, inshallah atafika mbali kakaangu.
Bwana wenzako hapo Niger, huko Nigeria huko sasa hivi unawaambiaje?
Haya mashindano ya kimataifa mimi nawatakia kila la heri, kwa sababu wote tunapeperusha bendera yetu ya taifa. Ingekuwa kama labda nacheza labda na Mtibwa nini, mimi ningekuwa na Mtibwa tu, lakini kwa mashindano ya kimataifa mimi ni Mtanzania asilia kakaangu.
Si kwamba adui yako mwombe njaa.